Maandiko matakatifu yanasema, mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako. Lakini pia akasema tena, nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu. Maneno hayo ni maneno ya kishujaa sana kwa kila aliyekuwa na umri wa ujana, lakini ni ya kishujaa sana kwa kijana Vincent Jean Mpoy Kompany. Ni miaka miwili kasoro tu ndiyo imemtosha mwamba kufundishwa na kuwa na uwezo wa kufundisha wengine. Vincent Kompany alikuwa mchezaji wa mpira aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Uingereza ya Manchester City akicheza kama mlinzi, na wakati huo timu yake ilipokuwa inakutana na timu ya Tottenham, mwamba alikuwa na kazi ya kudili na mshambuliaji mmoja tu aliyekuwa hatari katika kikosi hicho cha Tottenham Hotspur, mzee wa kazi chafu dimbani, lakini hana rekodi safi klabuni. Huyu ni babu wa magoli, anaitwa Harry Kane. Na miamba wote hao ndio walikuwa manahodha wa timu zao. Mwezi Agasti tarehe 17 ya mwaka 2023, Vincent Kompany alitangaza rasmi kustaafu soka. Baada ya muda, Kompany akaingia rasmi kwenye mafunzo ya ukocha. Msimu wa 2023-2024, Harry Kane aliyekuwa mpinzani wa Vincent Kompany akajiunga na FC Bayern Munich, na jambo la kustaajabisha na la kufurahisha ni kuwa rasmi sasa Vincent Jean Mpoy Kompany ametambulishwa kuwa kocha mpya wa Bayern Munich. Kwa hiyo msimu ujao wa 2024-2025, Harry Kane na Kompany watakuwa pamoja pale Allianz Arena, Kompany akitoa maelekezo huku Kane akifuata maelekezo. Oh, what a luck, what a chance. Sio kazi rahisi kupata kazi ya kukinoa kikosi cha watu wenye njaa ya ubingwa kilichonolewa na wakongwe wa hizo kazi kama mzee Thomas, lakini wapi, ni presha kubwa kwa kijana Vincent Kompany. Lakini pia sio kazi rahisi kwa taasisi kutoa kazi kwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 38 kufundisha watu waliofundishwa na mzee wa miaka 50 bila kufua dafu. Unaweza kujiuliza imekuwaje, mbona wenzetu wamenyoka, hawana mambo ya kuhitaji experience ya miaka 5 ya kazi. But all in all, rungu limeshakabidhiwa, tusubiri kuona imekabidhiwa kwa mtu aliyetimamu ama ni kichaa. Hapa ni Super 12. Niambie hapo kwenye comments, je, mabingwa hawa wa kihistoria wamepata mtu sahihi wa kuwarejesha kwenye mstari wa mafanikio yao? Na je, Vincent Kompany atauweza mfupa alioushindwa Thomas Tuchel? Niandikie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12. Endelea kutufollow kwa updates nyingi zaidi.